Achia wakati jamani, ona nateseka tia kila kukichwa, information napitia, haya yote ninapitia. Huku niliko naumia sana, naumia sana.
Hapa ndo kifungoni kwako, hutatoka milele.
Kisha naona yaliyomo, ona yaliyomo humu, yaliyomo dunia.
Ulijifanya mjanja sana, leo umeingia katika kwenye anga zangu. Yaani kwenye anga zangu hajawahi toka mtu, leo ndo umeingia. Ah, mdogo wangu utatoka. Yaani hapa aje nani, hutoki wala hutowahi toka, utabaki hapo, makazi yako yatakuwa hapo hapo maisha yako yote, utabaki kulia tu na kusaga meno. Mi ndo Arasa, mi ndo Arasa Jackson, sijaishindwa na chochote. Kuteka wewe ilikuwa kati ya mipango yangu. Leo, kesho, kesho kutwa, hutowahi toka hapo. Dadako atakutafuta sana, familia yako itakutafuta, wala haitowahi kutoka, haitowahi kukuona, maana kule kuna mtu anayefanana na wewe kabisa. Unaweza sema ni Milka wa pili, lakini Milka halisi niko naye mimi. Bye bye. Bye bye Milka, kwa heri ya kuonana na kutakia maisha mema pahali popote ulipo. See you again.
Shujaa wangu umenikimbia, information umeniachia wakati jamani.
Vipi, ile barua ya mama ilikuwa inazungumzia nini? Maana sijaelewa ile kauli. Kwa herufi za jina langu zinaweza kutatua tatizo. Itakuwa ni herufi gani? Maana jina langu ni kama jina la watu wengine tu. Itakuwaje herufi zangu ziwe na uwezo wa kutatua tatizo? Itawezekanaje? Na kaka nimemwacha pale nyumbani, ila jinsi nilivyomuona hako sawa. Itakuwa kuna jambo linamsumbua. Kweli.
Ninayaona ninayopitia sana, shujaa wangu umenikimbia sana, huku uliko unateseka, unateseka sana tena sana.
Vipi we Mori, mbona unaonekana mnyonge? Kwani kimetokea nini?
Sio hivyo, ila ni kaka Arasa.
Na wewe kaka Arasi amefanya nini sasa hivi kubwa?
Nilisikia kwa masikio yangu anataka kumuua.
Unasemaje dada? Wewe inamaanisha kaka Arasa ni muuaji? Na nini kimempelekea kutoka kumuua mimi?
Kisha mchezo yao ya beti.
Sasa wewe subiri hapo hapo atanitambua.
Wakati mimi ninateseka huku niliko naumia, oh, naumia sana.
Mawi shoga yangu, ni muda mrefu hatujaonana.
Ndio natambua.
Sawa.
Kuna kitu umekumbuka, ngoja nikufahamishe.
Kitu gani hicho? Mbona unanitisha?
Nakutisha kivipi?
Kwa kauli yako unaongea.
Sawa, ila itabidi uwe makini pia, watahadhari ndugu zako.
Kwani kuna nini? Mbona nashtua Mawi?
Hakuna kitu, ila waambie ndugu zako wakijichunge.
Hapo ndipo naponichanganya Mawi. Kwani kuna nini? Usinifahamishe. Kipi cha kunificha hapo?
Mtahadhari Milki awe mwangalifu na Arasya.
Mbona sikuelewi wewe Maureen? Kuegelea kauli hiyo hiyo kila masaa. Unanichanganya mwenzako.
Mwambie Milki ajichunge na Arasya. Arasya ana mpango wa kumuua.
Ah! Anapanga kumuua kakaangu mimi? Atanijua, atanitambua tena. Kwani kakangu amefanya nini? Hata kakako Arasya anataka kumuua kakangu mimi.
Kwa sababu ya Betika. Kama hautafuata ushauri wangu, kesho kutwa utamzika kakako. Bye, ngoja niondoke.
Huyu amenichanganya. Labda kwa ni kweli. Lakini Arasya ana mpango gani huyu? Kwa sababu ya Betika. Kwani Milki anafuata Betika ya nini? Atanitambua na yeye Milki. Lazima nikamchape huku nyumbani. Ngoja niondoke zangu. Sababu hapa labda kuna kambea fulani kanachungulia. Sije nikajauliwa na mimi na wewe Arasya. Hey.
Shujaa wangu umenikimbia, information umeniachia, wakati jamani nishajikatia.
Milki, Milki mdogo wangu, unatambua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana kaka, sitambui, labda uniambie.
Usijali kaka, leo nataka nikwambie kitu. Sijawahi ambia mtu, ila juzi nilikuwa nimetoka katika harakati zangu. Sasa nilipofungua mlango naingia pale nyumbani kwetu, nikakutana na barua. Nilivyosoma ile barua, nilifahamu kuwa ile barua imetoka kwa mama.
Mama?
Ndiyo, barua kutoka kwa mama, mdogo wangu.
Ila kaka Rafi, Aravia, ni muda mrefu sana tangu mama age. Sasa inawezekanaje barua yake iwe hadi sasa?
Hata mimi mdogo wangu inanishangaza, ila ile barua ilivyokuwa inasema ni ukweli imetoka kwa mama, na kinachonishangaza zaidi ile barua, maana mimi sijaelewa vizuri, maana ilikuwa imeandikwa kwa mafumbo.
Kimafumbo? Hapana, ila hiyo barua iko wapi?
Iko ndani mdogo wangu, nimeweka pale chini ya pilo, unaweza kwenda kuichukua.
Haya basi twende. Unacheka wakati tunaumia, wewe unacheka, unacheka sana.
Na kama kuna mtu wa kumshughulikia sana ni Aravia, maana Aravia karibu atambua ukweli wote, na tutakavyoendelea kumchekea nadhani atajua, na akijua itakuwa taabu, maana yule dogo akigundua kwa pia kwa sisi tumemteka dada kakake, sijui itakuwaje. Pia natambua hafahamu kwamba sisi tuko na kakake, maana yule jamaa alichukua mbele la Milki, na akija akijua hiyo siku sijui itakuwaje. Nadhani itakuwa itapitia mambo magumu magumu. Sasa la kufanya tumuwahi Aravia kabla hajafahamu ukweli wote. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lakini namchukia sana dadako.
Natambua hilo. Dadangu amekuwa kisuizi mara nyingi. Huko tunakoelekea nadhani atanikoma na atajua mimi kwa nini niliitwa Arasya Jackson, maana ndo jina la baba yangu. Na akiendelea nadhani itamuumiza. I swear. Yaani dada, kuna wakati mwingine anakuwa mtu ambaye eleweki, sijui utoto ndio unauweka mbele. Nadhani tukiendelea nitamkomesha na yeye kama vile Milki wakati anafuatilia mipango yangu nilimkomesha.
Kweli umkomeshe.
Usijali. Kwa sasa tunahitajika tuwe makini Na Aravia pamoja na Mauri. Maana Mauri kila pahali tuendapo anatuangaliaga. Pia mtu mwingine ni Dikshit. Dikshit na yeye anatufuatilia fuatilia sana. Kwa hiyo tunafaa tumwahi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa sana.
Sio kunielewa tu, bali uweke akilini. Kabla Dikshit hajafuatilia mipango yetu, pia yeye tunafaa tumnyamazishe. Mama ametufuatilia sana, ila usijali,
Sawa.
muda ndio utasema wakati huu. Nadhani sasa itabidi tuondoke.
Ah, basi tuondoke. Twende hivyo bu. Ya wewe. Twende hivyo bu.
Samahani Mungu niliyokupatia, kunituma duniani kuwasaidia.
Tuondoke. Tuondoke.
Sina la kucheka nimepambania, akanituma deni nikampa shilingi 100.
Wewe subiri.
Akunidharau mwenzenu nimeshindwa nikawapata dia. Sina la kucheka nimepigwa nikalia.
Toro, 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 kaka nateseka, eti kisa betika, kaka nateseka, nimkomeshe Mungu alowapatia watuma duniani kusambaza umbea, kaka nateseka, mimi nani?
Mwenzenu mimi nimefunguliwa, jamani sina la kutenda. Nimeshindwa mimi, nimefungwa maisha ya kitajiri. Sina shida nimepambana, ila mimi nina deni. Mwenzako mimi nimedeni, alafu nimeshindwa.
Leo betika imenishinda, kaka minaenda wapi?
Sina kitu cha kucheka nimeshindwa.
Sina pahali pa kula kaka, kaka
Samahani, samahani.
Mungu niliyokupatia, kanituma duniani kuwapigania.
nateseka, nimkomeshe Mungu alowapatia, nimkomeshe, nimkomeshe,
Alafu sina cha